Gilly Bonny Online TV.
Kwa majina naitwa Mhandisi Musa Madirisha Kaswahili na mwakilisha meneja wa TANROADS mkoa wa Morogoro. Tuko katika eneo la mizani wa Mikumi katika barabara hii kuu ya Morogoro kuelekea Iringa, Tanzam Highway. Eneo hili awali lilikuwa na mzani mmoja ambao ulikuwa unapima magari yote kwa uelekeo wa Morogoro na uelekeo wa Iringa. Lakini serikali imetenga fedha ili kuboresha eneo hili kwa kuongeza mzani upande wa uelekeo wa Iringa. Baada ya kuona eneo hili lilikuwa na msongamano mkubwa wakati wa kupima, kwa hiyo serikali imetenga fedha katika mwaka wa fedha huu kwa ajili ya kuboresha na kuongeza huo mzani. Awali tulikuwa tunapima magari yote lazima yaingie katika mzani yapimwe, lakini maboresho haya yataweka wimu ambayo inachuja magari ambayo yana uzito wa wastani, sio lazima yaingie mzani. Kwa hiyo yatapitiliza moja kwa moja bila kupimwa, na yale ambayo yataonyeshwa kwenda kuhakiki uzito kwa maana ya kupima yataingia mzani. Lakini pia katika eneo la mzani mpya ambao tunaongezea, na wenyewe utawekewa wimu ambayo itakuwa inachuja magari ambayo yana uzito wa wastani, hayataingia mzani. Yale ambayo yanatakiwa kuingia yatapimwa. Upanuzi huu au maboresho haya yataondoa msongamano ambao ulikuwepo awali, kwa kuwa magari mengi yalikuwa yakisongamana hapa yanapima kwenye huo mzani mmoja, lakini pia hapakuwa na wimu. Kwa hiyo tunapoweka wimu, manake magari ambayo hayahitajiki kupima yataenda moja kwa moja, lakini tumeongeza mzani ambao utapima upande wa pili. Katika eneo hili tunapenda sisi kama wakala wa barabara mkoa wa Morogoro kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ameweza kutenga fedha na kuleta kwa ajili ya matengenezo haya ambayo tunaamini kabisa baada ya kukamilika tutakuwa tumelinda barabara zetu ambazo tumezitengeneza kwa gharama kubwa. Mojawapo ni barabara hii mpya ambayo ndio inaendelea kujengwa ya Kidatu Ifakara. Magari yake yote yatapimwa hapa kabla hayajapita katika barabara hiyo, na hivyo tutaweza kuilinda barabara iweze kudumu na kuendelea kuhudumia wananchi kama ilivyokusudiwa.
Labda pengine ni gharama gani ambayo iliongezewa hapo serikali ni kiasi gani?
Mradi huu wa maboresho ya mzani wa awali pamoja na kujenga mzani mpya, jumla una takribani shilingi za Kitanzania bilioni 1.9, na mradi huu umeanza mwezi Februari na tunatarajia katika eneo hili la Mikumi kufikia Juni 30 mradi huu utakuwa umekamilika. Lakini gharama hizi zinajumuisha na maboresho mengine ambayo yatafanyika katika mzani wa Mikese ambao upo kabla ya barabara kabla ya kufika Morogoro ukitokea Dar es Salaam. Nao unaongezewa wimu upande wa uelekeo wa Dar es Salaam pamoja na mzani ambao utaweza kupima magari kwa mitaimbo yote kwa pamoja, tofauti na sasa ambao upo unapima mtaimbo mmoja mmoja. Kwa hiyo tunaamini maboresho hayo yataenda kupunguza kabisa au kuondoa kero ya msongamano wa malori katika eneo la Mikese. Kwa hiyo kwa ujumla mradi wote kwa maboresho ya Mikumi na Mikese mpaka kufikia Septemba 30 mradi wote utakuwa umekamilika na shughuli za upimaji zitakuwa zinaendelea kama kawaida. Mradi huu wa maboresho ya mzani wa awali pamoja na kujenga mzani mpya, jumla una takribani shilingi za Kitanzania bilioni 1.9, na mradi huu umeanza mwezi Februari na tunatarajia katika eneo hili la Mikumi kufikia Juni 30 mradi huu utakuwa umekamilika. Lakini gharama hizi zinajumuisha na maboresho mengine ambayo yatafanyika katika mzani wa Mikese ambao upo kabla ya barabara kabla ya kufika Morogoro ukitokea Dar es Salaam. Nao unaongezewa wimu upande wa uelekeo wa Dar es Salaam pamoja na mzani Ambao utaweza kupima magari kwa mitaimbo yote kwa pamoja, tofauti na sasa ambao upo unapima mtaimbo mmoja mmoja. Kwa hiyo tunaamini maboresho hayo yataenda kupunguza kabisa au kuondoa kero ya msongamano wa malori katika eneo la Mikese. Kwa hiyo kwa ujumla mradi wote kwa maboresho ya Mikumi na Mikese mpaka kufikia Septemba 30 mradi wote utakuwa umekamilika na shughuli za upimaji zitakuwa zinaendelea kama kawaida.
Mimi naitwa Kristo Illich kwenye TGI Contractors Morogoro. Ipo hapa Mikumi natengeneza weighbridge mezani mpya kwenye mambo ya mpya, teknolojia mpya, ndio na TANROADS pamoja nafanya huyo hapa mezani eneo hapa wapi ipo zamani, sasa hivi naongeza upande ingine kwa sababu hapa ipo songamano kubwa, wakati mezani moja haitosha, ndio maana nafanya sasa hivi new system, new method, mezani mbili, na ipo senza fulani, senza ipo kule moja kwenye polisi juu upande ya Morogoro, nabidi senza hapa mezani kama naingia zito zaidi naingia hapa, na ingine hivi upande ya Iringa ipo kule karibu na Weta, ndio ipo huyo karibu na malizia malizia. Sasa hivi baki kwenye concrete ya misho misho, na hali ya hewa kama nagbari namaliza haraka karibu kabla ya muda ya contract, sisi naweza namaliza yote.
Muda wa contact unasemaje?
Muda wa contract ipo bado mbali sana, ndio maana sisi sasa hivi ipo eneo ya finish finish, ndio maana hamna haja na naogopa kila kitu, niangalia hali ya hewa kama nagbari.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.